Mawĩra marĩa maheirwo nĩ mũingĩ, ithuĩ twĩna wĩra wa kũrutĩra mũingĩ, na ũhoro wa gwĩciria atĩ kwĩ mbeca mangĩharĩrĩria na kũu nja, tondũ nĩ njiguĩte maũndũ marĩa maraharĩrĩria mirioni 100 atĩ moke mahake MCAs. Tũmere mũthenya wa ũmũthĩ ona maharĩrĩrie bilioni 100, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo impeachment gĩgasail through the floor of this house. Andũ aitũ wĩra na tũtirĩ na bata wa those side shows. Kĩndũ kwambĩrĩria thaa ici twĩna ũhoro wa siasa next year, na hau no tũkarutĩra siasa thutha wa kũrĩkĩria andũ aitũ wĩra. Kĩrĩa tũkuga Senate nĩ wega tondũ nĩo maheirwo mweke wa kũrũĩrĩra maũndũ megiĩ devolution, na nĩ njũĩ muoroto tondũ ũmũthĩ nĩ gavana Wamatangi ũrahanyũkio, rũciũ nĩwe ũkahanyũkio. Koguo mũndũ nda
Hihi nĩ mũrona ta makĩria ma ũrĩa mwagagĩtio rĩ, ta gũkũhũthĩra opportunity ĩyo mwage mũcerithĩrio kũgaĩrwo mbeca iria mwagĩrĩirwo kũgaĩrwo nĩguo mwage kũrĩkia tabarĩra iria mwambĩrĩirie matũra-inĩ?
Ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ atĩ ĩno
Na Bwana Gikunga, bwana members, Bwana Gikunga, ũhoro wa ũtukũ ithuĩ tũkoragwo toro, tutimenyaga kwĩ mĩcemanio ĩkagwo ũtukũ. Ithuĩ Kiambu tondũ nĩ mwendete gavana na nĩ mũramenya wĩra ũrĩa wothe arutĩte. Sisi tũtirĩ na handũ twĩna impeachment na ũrĩa wĩnayo no gena kũu ti bunge. Thank you.
Ilikuwa imepangwa.
Thengiũ mũno andũ aitũ a mohoro. Ũmũthĩ twanyita.
Na nĩ tũramenya kĩrĩa kĩngĩtũma makorwo makĩenda kũmwenderia guoya, no ithuĩ tũtirenda kũingĩrĩra maũndũ maingĩ, tũrenda kũ demand mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ no arĩa tũraga gũtinda tũkiumbũra ũhoro wa marĩtwa, no nĩ tũgũcoka twarie ũhoro wa mwaka nĩ mwerũ mũno. Na tunasema hapa bila kuangalia chini, tukionyesha uso zetu kwa kamera ya kwamba sisi tumesimama na gavana Wamatangi 100 kwa 100.
Kabisa.
Na hizo mambo ambazo zimepangwa, wenye wanafikiria kwamba kunaweza kuwa ati kutaweza kuwa na mambo ya kumng'atua kwa kichwa, kwa kiti kwa njia ya impeachment, wajue kwamba sisi ndio wenye kura za county assembly.
Yes.
Na hakuna mtu wako hapa anaweza mtoa kura kwa kiti gavana Wamatangi. Na hakuna pesa zozote. Wacha hizo milioni 100 wanasema wameweka kando, hata waweke bilioni 100, hakuna mtu ako hapa ako na interest ya hizo pesa zao. Sisi tunataka kufanyia wana Kiambu kazi kwa sababu tunajua tuko na agano na wao ya kwamba 2027 tutaenda kwa wao kwa kuwapea scorecard, na hiyo hatung'atuki hapo.
Na sisi nataka kuhakikishia na niulize hawa wajumbe wa Jubilee wako kwa hii bunge, kwa nini wanataka kuleta impeachment ili hatujui? Na sisi kama wabunge wa Kiambu ambaye tuko hapa, leo tutasign tuna confidence yetu na governor, na itakuwa tabled leo hapa kwa ofisi yangu ya speaker.
Yes.
Hakuna mtu anaweza leta motion nyingine tukiwa na ile ya confidence mpaka miezi 6 ishe. Unajua wanaenda wanatisha watu huko nje ati chama imesema sijui tuko na impeachment tunalipa. Na sasa tunataka kuhakikishia na tuhakikishie watu wa Kiambu vile governor Wamatangi ametufanyia kazi mzuri ili hatujai kuona akiwa gavana wa nne. Tumejengewa mashule, tumejengewa mahospitali, tumewekewa mataa. Sasa wanataka kumuuzia uoga ndio asifungue hizi mataa amejenga na hizi madarasa amejenga. Na wakumbuke sisi wabunge, sisi tunaenda kufungua hizi ndizi zetu na tumeanza Thika na sub county yote tunaendelea. Kwa hivyo IG, tunataka by kesho utoe statement kwa nini ulinyang'anya gavana wetu security. Na naonanga wale wengine wananyang'anya kwa security wakati wametusi president. Gavana wetu haongeangi mambo ya mtu. Tumeona alienda pale kuangalia mambo yake ananyang'anywa security. Hiyo tumelaani, na sisi kama watu wa Kiambu ambaye tunasimamia hii county hatutakubali kitu hata moja ya kuletwa. Na hiyo nimesema wale watu wako na hiyo kitu wanaenda wanaweka kwa mitandao mambo ya impeachment walete hapa bunge. Leo tumesign tukiwa wa MCA 80 wote tumesign confidence yetu na governor na itakaa miezi 6. Kwa hivyo wangoje miezi 6 waanze hiyo propaganda wanataka kuleta.
Yes.
Nataka kusema hivi na tunataka ku demand, sio kuomba sasa. Ofisi za Kiambu za county zimesimamiwa na governor Wamatangi, na tunajua ile bini wako nayo. Wanataka kuangalia hizi pesa tunachukua kutoka 29 billion to 54 billion. Wametoa askari wote, hakuna mahali hata tunaokota pesa iko na security. Na tunataka kumuomba huko commissioner wa hapa Kiambu wa security, kwa nini anaondoa askari wote kwa revenue yetu mahali tunachukulia pesa, ndio pesa sipotee, ndio waanze kupiga Wamatangi. Juzi wamechukua security ya Wamatangi yote, na Wamatangi alienda kuona tu mahali amebomolewa, wanachukua security. Sasa tunashindwa kwa nini IG anataka kutumiwa na si wakati wa siasa. Wamefanya mambo yote ile wanataka. Siasa vita, mliona juzi pale Gatundu vile wamefanya, wanakuja kusema iko incoming governor na outcoming governor.
Incoming governor. Sasa na hata wabunge wafanye kazi yao. Wametunyang'anya pesa zote za barabara ndio tuchapwe na watu wa Kiambu, lakini watu wa Kiambu wako na imani na sisi. Kwa hivyo mnajua kila mtu alichaguliwa afanye kazi yake. Mbunge afanye yake, MCA afanye yake na governor afanye yake. Hakuna sanduku ilikuwa chini ya ingine ati ndio tuanze kuambiwa wewe lazima upite kwa huyu ndio ufanye kazi. Kila mtu afanyie watu wa Kiambu kazi, na wakati ya siasa ikifika sisi tuko chonjo. Na tutatokea tuambie watu wa Kiambu ukweli. Lakini kwa sasa hatutaki siasa, ile kitu tuna demand leo na tunataka kumwambia IG, wakinyang'anya governor wetu security, tutamlinda. Kila mtu MC atakuja na mtu mmoja wa kulinda governor usiku na mchana. Full member wa UDA. Hakuna mahali tunaambiwa tufanye kitu. Na wakati umekuja hapa, hii bunge imesimamiwa na standing orders. Kwa hivyo ukifika hapa ukiwa mbunge unafanya ile kazi imekuleta hapa. Mambo ya siasa 2027. Mambo ya vitisho ni propaganda. Wakati umechaguliwa ama umekuwa nominated, unakuja hapa bunge na ile sheria iko. Kwa hivyo sisi hatuna shida na chama, hatuna shida na mtu, lakini kitu tunataka kuhakikishia watu wa Kiambu leo, wale walimchagua gavana ule anafanya kazi, hakuna impeachment. Na sasa leo tumesign confidence ya governor na itakaa miezi 6 in force. Kwa hivyo wangoje sasa mpaka June wajaribu kuongaongea, lakini wasiende kwa media, wakuje hapa kwa bunge.
Mimi naitwa Alice Wangui Kamau, I'm a nominated MCA na chama cha UDA. Na kuna mimi nimekuja kucondemn all what is happening to our governor, na niseme on behalf of watu wale wote tumesimamia si tukiwa nominated. Si tunataka kusema we cannot stand to see our governor being intimidated or harassed. Na tunataka even to talk to the Wanjiku who made us come here. Ati tunasikia wakisema if we happen to impeach governor, watafanya what they happened with the issue about the finance bill. Na sisi tunataka kuwaambia wakae kando, sisi tu protect governor tukiwa bunge, na tuwahakikishie hawa watu wanaona wakiambiwa ati ndio wamepewa pesa huko nje ndio walete impeachment kwa bunge. Let them trust us. We won't allow that someone kukuja na hiyo impeachment hata kwa gate. Na kitu ingine nataka kusema, standing on behalf of Muguga people, hizo vita mnasikia zikiwa huko, rest be assured, mimi kama mzaliwa wa Muguga nasimama na governor kidete juu lazima governor wafanyie kazi. So we are together in this.